Nifundishe mambo kadha wa kadha. Haleluya. Nitapenda nifundishe na nikupe tahadhari ya mambo haya. Kwanza nataka niseme nitafundisha neno la Mungu litakalokwenda sawa sawa na linavyotakiwa. Haleluya. Sitamwonea wivu mtu yoyote kwa ajili ya neno la Mungu, bali nitalizungumza kama linavyotakiwa, si kwa ajili ya kuharibu huduma ya mtu, si kwa ajili ya kuiponda huduma ya mtu yeyote. Lengo langu ni usahihi wa neno lenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninapotaka kwenda kufundisha mambo haya, kwanza nataka tujue kwamba tunahitaji kwenda kwa usahihi sana na maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Japo kwa kumekuwa tofauti sana juu ya maneno ya nani, wengine katika huduma hizi za kimungu huenda tumezitumia vibaya, huenda tumezipeleka vibaya, na huenda tunaowafundisha pia tumewafundisha vibaya. Haleluya. Huenda tunawafundisha vibaya na tunawatazamisha vibaya juu ya Mungu muumba wa mbingu na nini na nchi, kiasi kwamba hata watu wanashindwa labda kutuelewa, na tumekuwa hatuna aibu juu ya mambo haya. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa sisi watumishi pia. Lakini napenda nifundishe na kuyaonya haya kwa sababu sisi ndio tunaozalisha watumishi, eh? Kutokana na kwamba Mungu ametupa vipawa. Ninapolea wanafunzi na wenyewe baadaye wanakuwa kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na wenyewe baadaye wanakuwa kama mimi. Sasa mimi nikitoa picha mbaya itaendelea kuwa mbaya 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 mpaka inaenea duniani. Lakini nikitoa picha nzuri itaenea nzuri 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 mpaka dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Hizi huduma zimefika mahali zimekuwa ni biashara. Sasa kule kuwa ni biashara kidogo kumeanza, mimi mwenyewe najaribu kusoma neno la Mungu, si kana kwamba mimi ndio mwenye hili neno, ila isipokuwa najaribu kuchunguza kutoka nyuma mpaka tunako enda. Biblia inasema hivi, kanisa litajengwa katika nini? Katika nguzo mbili. Nguzo mbili hizi ni mitume, ndio kanisa linakuwa limekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona tena baadaye Mungu Yesu mwenyewe kazalisha nini? Kazalisha mitume. Yesu kazalisha nini? Mitume. Na mitume wakaenda sambamba na Yesu. Tunaona hata watu wengine wakasema, wewe tunakuona kama unafanana na nani? Na Yesu. Yaani watu walishuhudia kabisa. Wakasema, Petro, wewe unafanana na nani? Na Yesu. Tumeelewana. Petro akajaribu kujitetea, wakati yupo kujieleza, ikaonekana kujieleza kwake kuko kama nani? Kama Yesu. Imefika mahali sisi manabii, imefika mahali sisi mitume, imefika mahali sisi wachungaji, sisi walimu na wengine wengi tu katika huduma tano. Tumekuwa na mambo mengi sana kiasi kwamba hata Yesu leo akirudi hawezi kuikuta huduma aliyoiacha. Hawezi kuikuta huduma aliyoiacha. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na mambo mengi Nao wanaenda hivyo hivyo, na imefika mahali mpaka watu wameanza kuitamani huduma, si kwa maana wanatamani kumtumikia Yesu, bali wanaitamani huduma kwa maana inawalipa, yaani ni biashara nzuri. Tumeelewana? Huduma hii ambayo watu walikuwa wanaiogopa, lakini leo imekuwa kama ni biashara ambayo watu wanavutiwa nayo. Na hata mimi nikiiangalia naona ni kweli, kwa sababu ya mambo yanayotumika leo kuyafanya katika mambo ya kimungu, kweli imekuwa ni biashara. Bwana Yesu asifiwe. Imekuwa ni nini? Ni biashara, ndio inavyofanyika. Na watu wengi wanaingia kwa kasi, na watu wengi wanaenda hata masomoni waingie kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe. Wanataka kufanya hii biashara. Kamwe sio wanakuja kufanya kazi, wanakuja kufanya biashara. Na mimi hata nikiitazama kweli kwa akili za kibinadamu, ukifanya kazi ya uchungaji ama utume ama unabii, ni kweli unaweza usilime, ni kweli unaweza usifungue kibanda kikakutosha kanisa lenyewe, lakini namna ambavyo tunaingia si kana kwamba tunaingia ili tufanye kazi. Ni kweli Biblia imeandika wa madhabahuni hula vya nini? Vya madhabahuni. Lakini katika mazingira hayo hayo tumepitiliza ndani ya zile shukrani za watu ambazo wametendewa na Mungu, wana uwezo wa kuja kushukuru. Wengine wakashukuru kwa fedha, wengine wakashukuru kwa kuku, wengine kwa mbuzi, wengine wakashukuru kwa mali. Tumeelewana vizuri? Wengine wakashukuru kwa kinywa, huwezi kupinga. Sijui umeelewa? Maana hapa hapana kanuni sana, japokuwa sasa hivi imekuwa ni tofauti. Yaani kama kushukuru kumekuwa ni lazima moja, na kumekuwa ni kulazimishana, yani kulazimishana, na lazima uwe na kiwango kilichopangwa ili kumpelekea Mungu wako kumshukuru. Kwa ndio ninakuwa na mashaka na maeneo haya, huenda haya maeneo ya kushukuru kwa njia hii yanakuwa ni mpango wa mtu, lakini mpango wa Mungu ni watu kweli wanatakiwa kumshukuru, lakini sio kwa kupangiwa kile cha kuja kushukuru. Sio kama tumeelewana? Haleluya. Majuzi hapa, okay, tumeombea, nilikuwa namwombea mtu, si ndio? Kijana mmoja ambaye alikuwa anavuja mate hapa juzi tu hapa, si ndio? Aliyekuwa anavuja mate huko nyuma anabebwa na mama yake, anasukumwa kila wakati. Si mlikuwepo? Mlimuona? Sasa hivi havuji mate tena, na Ijumaa hapa ameshuhudia ambao mkuwepo, na anatembea mwenyewe, hana shida, na anaruka mwenyewe, na ameniomba kwamba anatakiwa arudi chuoni. Elewana sio? Nikamwambia kaa hapa ndani ya muda fulani, mgonjwa wako atakuwa salama. Nimemwombea kama mara mbili hapa, kama Yesu anavyoombaga, alipomwombea mtu, baada ya kumwombea yule mtu, Biblia inasema akamuuliza unaona nini? Anasema naona miti kama watu wanaenda, kwa mara ya kwanza. Lakini kwa mara ya pili alipomwombea akasema sasa hivi naona vema. Nami nilimwombea karibuni mara mbili huku, mara ya kwanza, mara ya pili. Baadaye wanaanza kuona miujiza kule kule nyumbani. Mtu anafunguliwa, alikuwa ali chakula, akaanza kula chakula, alikuwa anakunywa uji tu, chooni anapelekwa, alipolala anageuzwa. Sijui kama unaelewa anachozungumza. Mama Glinda aliyeweza kusema naye wakiwa kule, alijua atakuja alipe gharama, akaambia tuwe kutana na huyu mtumishi. Tumeelewana? Kwa alinipigia simu na baadaye tukaonana, na yeye akawa anasubiri napanga kiwango gani cha huyu mtu kufunguliwa. Tumeelewana vizuri? Akawa anajiuliza napanga kiwango gani. Mara ya kwanza amekuja amenipa shilingi 10,000 akishukuru uponyaji. Mara ya pili ametoa shukrani shilingi 5,000. Kwa angekwepo ningekwambia ukweli, na yeye ningekuwa na anasikia hapa hapa. Sikumwambia kalete, yeye ndio mlikuwa mnamuona anasimama hapa na bahasha yake, na sikumtuma mimi, akaleta hii Mara mwisho alileta 5,000 akaiweka pale kwenye bahasha yake, na mara ya kwanza alikuja na bahasha yake mwenyewe. Mimi sikumwambia kalete pesa, alikuja na shilingi 10,000. Kwa hiyo mpaka leo ule ugonjwa mimi nimepokea shukrani 15,000. Mara ya kwanza 10,000, mara ya pili 5,000. Kwa maana nataka nizungumze mambo ya ukweli na mambo ambavyo huduma inatakiwa kufanyika. Ndio maana nataka niyazungumze haya ili uamini na uelewe kitu cha kumtumikia Mungu.
Amina.
Sitaki tumtumikie Mungu kwa ujanja ujanja.
Amina.
Huyu mama angeenda kwa manabii wengine zisingepungua 200,000, zisingepungua 300,000.
Amina.
Huu ndio mwanzo wa utajiri wao na ndio mwanzo wa kuipenda huduma hizi za kinabii.